Mvua ya upepo jana mida ya saa 4 usiku, kijana wangu akanipigia simu, "Mama, njoo huku, mabanda ya nani yamebomoka." Baada ya mvua kunyesha, lilipoezua paa hilo banda lililoezuliwa, kulikuwa na kuku 1,000, wamekufa kuku 300, wakabaki kuku 700. Ndio niliobaki nao.
Ni mvua ya mawe yenye upepo mkali, ndiyo sababu imesababisha mpaka kuja kubomoka hizi nyumba. Karibu nyumba 60 zimezuliwa, lakini kaya karibu nane ambazo wamekosa kabisa makazi. Nadhani ya kwanza ni hii, wewe mwenyewe umejionea mwenyewe kwa macho yako, lakini bado kuna taasisi za makanisa, kuna msikiti pia umezuliwa kabisa.
Ukichukua Bugayambelele ukachukua na Bujinge unapata kaya 72 na kaya familia nane kwa Bugayambelele hazina kabisa, nyumba zao zote zimebomoka. Lakini Bujinge ni familia 11 nazo hazina kabisa nyumba mahala pa kuendelea kunani. Kwa hiyo tumetoa wito kwa ndugu na jamaa na marafiki zao waweze kuwahifadhi wale ambao wanayo nafasi.
Kamati ya maafa wilaya imeshafika hapa. Kamati za maafa ngazi ya kitongoji, kata tayari ziko kazini, zinachukua takwimu za waathirika. Kaya hizi zinakadiriwa kuwa na wastani ya watu 200. Hadi sasa hivi hakuna mwananchi aliyepoteza maisha, ukiachia hao mzee wetu mmoja ambaye ana umri zaidi ya karibia miaka 70 ambaye ameathirika kwa kupata maumivu ya kwenye mguu wake wa kulia.